Wa wabangaizaji. Lengo kubwa ni kuja kutoa msimamo juu ya mstakabali wa ujenzi wa chama chetu Chadema. People Kwa hiyo ndugu zangu wanahabari, hapa wapo watu wa ambao tumeshawaandaa kwa ajili ya kuja kutoa matamko kwa niaba ya wanachama wa mkoa huu kwamba sisi katika uchaguzi ulioko mbele yetu tunakwenda na msimamo kwa maana ya mlengo upi, wanachama wanataka nini, wanataka kuagiza wajumbe wa mkutano mkuu hiyo tarehe 21 wakifika warudi na mwenyekiti wa taifa wa staili gani.
Power!
Omba wajumbe wa mkutano mkuu na baraza kuu mkatuletee Lissu. Aina ya siasa tulionao sasa na aina ya utawala tulionao sasa, kwa kweli tunahitaji viongozi aina ya Lissu ambao akisema tunakwenda hivi tunakwenda ndio hivyo hivyo. Tukisema tunalala barabarani tunalala.
Tupo tayari.
Tumeelewana?
Tupo tayari.
Makamanda peoples.
Power!
Hizi busara hizi tumechoka nazo. Wakati na siasa tulionao sasa haihitaji busara tena. Hii busara ndio imepelekea leo katibu mwenezi Dionisi Kipanya hayupo. Busara hizi Soka mwenyekiti wa vijana Temeke hayupo. Busara hizi Mzee Ali Kibao hayupo. Busara hizi zimefanya watu wengi sana wamepotea. Na chaguzi zote hizi ambazo zimekuwa zinafanyika zinavurugika ni busara. Sasa busara basi. Busara kwisha. Busara basi. Tumefikia mwisho. Tunamhitaji Lissu aje hapa kama mwenyekiti wa chama taifa, twende na watu wa aina hiyo.
Sasa tumwambie hivi, sisi tunaenda na Lissu, atakako kwenda tunaye. Mbowe leo anatuita sisi makamanda kwamba wabangaizaji hatuna thamani kwake sisi, kwamba sisi ni watu wasiofaa sisi. Ina maana huyu anatufanya sisi kama miradi kwake sisi. Tunapotekwa watu wanauawa, yeye anaona kwake ni fursa.